Basi tunakukumbusha tu kwamba iwapo ungependa kusikiliza baadhi tu ya kazi za Meza ya Busara na mahojiano na wadau mbalimbali, basi nenda kwenye channel ya YouTube, alafu una subscribe kwenye YouTube channel yangu, alafu unaweza ukapata baadhi tu ya kazi hizi, mahojiano na Profesa Herman Manyora na wadau wengine mbalimbali vipo pale. Kwa hivyo nenda kwenye YouTube channel Felix Asoha, kisha una subscribe na utaweza kumakinika zaidi. Haya basi, karibu sana. Swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, nilipe rent ama nisilipe rent? Kwa sababu tunaishi kwa nyumba za wenyewe hapa Nairobi na maeneo mengine. Kwa hivyo watu wana ugumu wa kulipa zile ambazo ni kodi za nyumba. Kwa hivyo wengi wanamtarajia rais atangaze kwamba hakuna kulipa rent kwa miezi miwili mitatu ijayo. Lakini watu bado rent wanaitishwa na wanazidi kulipa, wengine wanalemewa. Ukienda kwa nyumba nyingi watu wanahangaika kwa sasa kwa sababu kazi nyingi zimesimama. Kwa hivyo rent inalipwa ama hailipwi? Tunajiunga naye Justus Juma. Justus Juma ni mwenyekiti wa vuguvugu la I Stand for Kenyans. Hawa ndio ambao wanasema rent inapaswa kuwa waived, yani kuondolewa angalau kwa miezi miwili mitatu hadi Wakenya waweze kukabiliana na janga hili. Lakini mbona hili imekuwa vigumu? Naam, Justus, naitwa Felix Asoha kutoka kituo cha redio cha Kiswahili cha Biblia Husema Broadcasting.
Yes, Felix. Kiswahili sio mdomo chetu, lakini tutajaribu.
Jikaze. Mwanzo tu Bwana Justus, tueleze kama mmeweza kupokea lalama kuhusiana na Wakenya ambao kwa sasa wanahangaika kulipa kodi.
Kila mahali. Lakini tunaweza pia pongeza wale landlords wenye wamejitokeza hadharani wakisaidiana, wengine wamewaive mambo ya rent kwa wakati hii ya hii janga mpaka iishe. Na wengine pia hawajapata kufika hapo. Najua kuna landlords tofauti. Na cha muhimu ni kuelewa ya kwamba tuko katika jangwa ambayo inatikiza ulimwengu mzima na sio Kenya peke yake, na mambo yenye watu, juhudi zenye watu wanachukua kupambana nayo ziko tofauti, na kuna zingine zenye hata sisi tunastahili kuchukua kama wananchi. Juu kwetu hii jukumu inastahili kukua kwa kila mmoja. Tukiachia serikali, mbinu ya serikali saizi ukiangalia wanaegemeza sana sana kwa wale wenye wako kwa isolation na wale wenye wako kwa ICU. Hakuna testing wamefanya yeyote katika jamii huku chini. Na ikiendelea hivi serikali itangoja sisi wote tukishaambukizwa ndio watuulize maswali. Na kama wananchi wenye wako na responsibility, hapa ndio tunahitaji private citizenship approach na hiyo ya public zinashikana pamoja. Alafu sasa tukifikiana na serikali tusiilaumu peke yake, pia sisi tuwe na jukumu yenye tunachukua kuisuluhisha. Na ndio maana wakati rais alisimamisha biashara zote isipokuwa zile za essential services, inamaanisha wale wenye walikuwa wanapata mapato ya kila siku haipatikani tena. Na by the way, hiyo kusimamisha biashara zote hata hizo za landlord kwa maofisi hawana, kama maofisi watu wafanye kwa ofisi, utalipa ofisi kweli?
Ngumu.
Yeah, kwa hivyo hata wao ni jukumu yenye watu wanaangalia circumspectly ili tushinde hii kitu tutatumia mbinu gani. Na ndio maana tunawaambia wengine, kuna landlord wazuri wamejitokeza tayari wakasema sisi hii maneno tumewaive rent kwa watu wetu wakae nyumbani, juu akienda huko nje na lete ugonjwa, hata wewe na plot yako yote mtakufa. Na tukikaa nyumbani mass testing imalizike, alafu wale wagonjwa wapeleke kwa isolation, sisi wote turudi kwa biashara kama kawaida. Lakini kila mtu akianza kusema oh, niletee rent, mtu atatoka nje, na venye wanatoka nje containment itakuwa shida. Ndio maana tukaita wenye landlords, tukasikizana nao katika partner wetu wa LATAC. LATAC ni association registered ya landlord and tenants ambayo wamefanya lot of cases hata kutupitia tribunal, wakapata consensus kati ya members wao. Unajua minority wanaongea, they have their say, lakini majority have their way. Wengi wao wakasema yenyewe landlord wachukue jukumu, wawache rent.
Kwa hii wakati ili tusaidie serikali kupambana na nini? Na hili jangwa. Na ndio maana wengine wakapata hiyo resolution ikawa directive yenye tulitoa juzi. Kwa hivyo mimi ningehimiza wale malandlord wenye wamechukua hiyo jukumu waendelee hivyo hivyo, na pia wapate punguzi kutoka kwetu. Na wale wenye hawajaenda ni njia hiyo, juu katika habari pia umepata kuona wengine wanaenda wanakata stima, wana furuza watu saa hizi. Sasa unafuruza mtu saa hizi na tuko quarantine, anaenda wapi? Hao ni watu wana endanger the entire nation, because huyo mtu unafukuza akipata hii kitu apate kueneza. Sisi wote, hata wewe mwenye unamfukuza huenda ukawa kwa danger. Mimi naona Wakenya wote wangechukua hiyo jukumu, tusaidiane kupigana na hili jangwa. Hii ni kifo, huwezi hata waachia serikali. Juu katika constitution yetu inasemekana vizuri ya kwamba sovereign authority iko na wananchi na wanaweza kuiexercise directly ama indirectly kupitiana kwa hii serikali yenye tulichagua. Na kama serikali haijafikisha ni mbinu zenye zinaweza tusaidia kuexercise our protection, juu mtu akiwa nyumbani tushughulikie chakula sasa. Landlord ame collect pesa siku hizi mingi, hawezi kosa ya kukula miezi hizi 3 ama 2, ndugu yangu. Juu pia katika benki kuna negotiation yenye Central Bank wamesema kuna a moratorium ya loans. Anaenda kwa banki yake ana negotiate na anasukuma loan mbele, alafu baada ya hii kitu kisha maisha yetu itarudi kama kawaida. Nyumba haiwezi oza, itabaki pale pale tu, bado itapata tena, ndugu yangu.
Hata unavyotoa maelezo hayo Bwana Juma, ni kwamba kuna wale landlords ambao tayari wameweza kuondoa milango kwenye nyumba, wameweza kufunga choo, wameweza kukata maji. Kwa wale ambao ni wapangaji kwenye nyumba hizi, kuna taratibu ambazo mnatoa ili waweze wakasaidika, kwa sababu sasa wanahangaika na pesa hazipo na wamekaziwa kuishi kwenye nyumba hizo.
Katika tenancy regulations hakuna sheria inaruhusu landlord yeyote kung'oa maji, kung'oa mlango, kufunga stima. Hiyo ni criminal case. Na landlord yeyote mwenye anafanya hivyo, hata yeye anajua anavunja sheria. All tenancy agreements, hakuna ile sheria inaruhusu criminal act kufanyika. Kwa hivyo kama kuna tenant amefanywa hivyo, unajua pia wengi wetu wanaangamia kwa kutojua. Akijua hivyo afike kwa police station yenye iko karibu ama kwa chief yenye iko karibu, hiyo maneno ishughulikiwe haraka iwezekanavyo. Na wale wenye wanafanya hivi wakati ya jangwa huu, juu pia sisi kama I Stand with Kenya Initiative tumeweka mkakati zingine za kusaidia. Tumeita corporates, hata leo wengine wamechanga karibu 5 million. Tunaweka vyakula, food hamper, tunaenda kwa wale, juu kuna wale landlord wenye wako vulnerable, kando ya ile mapato waliokuwa wanapata hawezi endelea kukula. Pia sisi wao sasa tuna reach out kupitia na statistic, na sio sisi I Stand with Kenya Initiative peke yake wenye tunasaidia, kuna maorganization wengine pia wanasaidia. Hapo sasa tunakuja tuko na food hamper, unawekea mtu chakula yenye hata inamsaidia, inaweza msaidia wiki moja na turudi tena wiki nyingine. Watu wetu tuna organize kila mahali na organizations pia tunawapatia vitu vya kuprevent hii protection za hizi mask na sanitizers, ili popote alipo atulie, tusaidiane na gazetted regulation ili hii kitu isituchukue muda mingi. Nakwambia wale wenye wametestiwa South Korea, 91% walirudi kwa jamii wakawa tena na hiyo ugonjwa ina infect tena. US wanasema kama hiyo mtindo itaendelea kwamba wenye wametibiwa wanapata infection tena, alafu hiyo wanasema hiyo kitu basi inaweza enda mpaka 2022. Na sisi hatufai kufika huko ya kwamba watu wanaambukizwa, wanatestiwa, wanaenda wanatibiwa, alafu wanarudi na tena wana reinfect. Hiyo inaweza fanya hata huyo landlord anasema akose hiyo rent forever for a long period. Lakini saizi tukizuia isiingie huko at all, tutakuwa tumesaidiana. Baada ya miezi 2-3 hii jangwa itakuwa imetupita, sisi tutakuwa tumerudi maisha yetu ya kawaida na ekonomia yetu ya kawaida kama Wakenya.
Nashukuru sana.
Nimeshukuru sana.
Asante.
Asante, karibu.
Naam, ni Justus Juma huyo ambaye ni mwenyekiti wa shirika la I Stand for Kenyans akizungumzia swala zima hili na utata ambao unazingira kulipa kodi wakati ambapo janga la corona linazidi kuwakeketa na kuwakera maini wengi wa Wakenya na wengi wa watu katika ulimwengu mzima.
Basi tunakukumbusha tu kwamba iwapo ungependa kusikiliza baadhi tu ya kazi za Meza ya Busara na mahojiano na wadau mbalimbali, basi nenda kwenye channel ya YouTube, alafu una subscribe kwenye YouTube channel yangu, alafu unaweza ukapata baadhi tu ya kazi hizi, mahojiano na Profesa Herman Manyora na wadau wengine mbalimbali vipo pale. Kwa hivyo nenda kwenye YouTube channel Felix Asoha, kisha una subscribe na utaweza kumakinika zaidi.